Wanyamulenge vile nawaona wanakaa kama Waisraeli. Unajua wana wa Israeli walitoka kwa mikono ya Farao, lakini kitambo wafike Kanaani walipita katikati ya nchi nyingi, si ndio? Na unajua wakifika kwa hizo nchi walikuwa wanapata majaribu za kuvuta bangi, kukunywa pombe, kutembea na kufanya usharati huku na wasichana mbalimbali. Waachane nazo, wajitunze, kwa sababu Kenya, wacha nikuambie
Inyota y'iwacu uziye igihe. Twongeye kubaha ikaze inshuti bakunzi ba IITV1 and Radio aho muherereye mwebwe mwese. Turabishimiye cyane gukomeza gukurikirana ibiganiro byacu, ari na yo mpamvu natwe tuba turi kubishaka, tubishakana umwete. Hirya no hino tuba tuhagera kugira ngo tubashe kubagezaho ibiba biri gutambuka. Ubushize uyu muntu mubona kuri kamera zacu ntabwo ari ubwa mbere tumuzanye, twaramuganirije maze agira ibintu byinshi cyane yagiye atwungura mu kiganiro twakoranye nawe. Abantu benshi baragikunze ndetse n'amakomenti menshi yari meza rwose mu buryo bushimishije, ariyo mpamvu twifuje kandi kongera kumuzana kugira ngo tubashe kuganira nawe maze tumubaze uko yakiriye biriya bintu ndetse agire n'ibindi ari buze kutwungura muri iki kiganiro nanone tugiye gukorana kigufi cyane ariko nanone c'ingirakamaro. Urakaza neza.
Cyane.
Witwa nde?
Nitwa Patricia Wakasiaka, Vuye Mwiki Kasarani.
Patricia Wakasiaka. Aha. Niho uvuye.
Yeah.
Uri umumama w'abana bangahe?
Abatatu. Wakambere ni umukobwa, wa kabiri mukobwa, wa katatu ni muhungu.
Ni umuhungu. Bari hehe?
Bari ku ishuri.
Bari ku ishuri. Aha. Patricia Wakasiaka Mama Koi niko benshi bamumenye, siko bimeze se?
Yes. Yeah. Yes.
Abantu bakiriye gute ikiganiro twakoze? Interview yenye tumefanya last time, umeona watu wamepokeaje?
Nimesoma comments, watu wamenifurahia na hata na mimi nimefurahi kwa sababu sikuwa najua ati naweza pata support kubwa sana kutoka kwa Wanyamulenge.
Okay.
Juu mimi nawapenda na roho yangu yote. Na vile nimeona ma comments zenye wameweka pale nimejua kumbe si mimi peke yangu nawapenda, hata na wao wamenipenda. Na hiyo kitu imenifurahisha sana. In fact hiyo kitu imenifanya nimekuwa karibu nao zaidi. Zaidi kuliko vile nilikuwa mbeleni.
Right.
Nawapenda sana sana sana.
Urabakunda cyane.
Cyane.
Aha. Baravuze bati Gitwaza wamuvuzeho, Christopher amuvuzeho, wabamenye ute?
Gitwaza nimemjua kupitia rafiki yangu. Hapa jirani yangu alienda Norway. Nyinyi mnaita Norvege. Ya, huyu jirani yangu alikuwa anaitwa Pastor Isaac. Alikuwa anahudumu pale Calvary. Alikuwa jirani yangu, rafiki yangu mkubwa sana. Alikuwa mtu wa kuniongelesha vizuri na kunihimiza. So kuna wakati nilikuwa natoka tu naenda kuwatembelea. Wakati nilifika huko, najaribu kumuongelesha. Unajua mimi napenda story sana. Sasa najaribu kumuongelesha, naona tu ako busy. Namuuliza Isaac, mbona nakuongelesha na uko busy? Akasema saa hii sitaki story mingi. Mimi saa hii nasikiza mahubiri. Nikamuuliza ni mahubiri gani hiyo unasikiza imekubeba akili? Akanipatia link ya Gitwaza. Na nimekuwa nikimfuatilia sana na nampenda. Hata juzi juzi nimeingia kwa YouTube. Nimekaa kidogo bila kuingia, lakini nimeingia kwa YouTube juzi, nikaona kuna topics mbili alikuwa ameweka na zikanijenga moyo.
Gitwaza?
Ya Gitwaza, kuna topic alikuwa ameweka hapa ameandika ati intambara ya miuka, yani spiritual warfare.
Yeah.
Akaongea venye mtu anaweza pigana vita za kiroho. Na kuna ingine alikuwa anasema standing in faith. Venye mtu anaweza simama kwa imani, haijalishi unapitia nini, unasimama kwa imani. Na mimi nikaona hiyo kitu inanijenga kwa sababu hata mimi kwa maisha yangu kuna vitu vingi napitia. Kwa hivyo Gitwaza alinisaidia hapo in standing in faith and spiritual warfare.
Aha. Kwa comment tena twabonye bamwe bavuga bati ko ufite abakobwa wabashingiye Abanyamurenge. Hiyo naelewa ni nini nimeongea?
Niko na wasichana kama naweza patia Wanyamulenge.
Yeah.
Yes, mimi niko na wasichana warembo sana kwanza. Hata watu waki
Kama wewe wamesema, kuna wengine wamesema ati wewe ni mrembo sana.
Asante, lakini wasichana wangu ni warembo zaidi kuniliko na ni wasichana watulivu, wapole, si kuwasifu, lakini Mungu amenijalia. Amenipatia wasichana watulivu na kuna Wanyamulenge wengi wanawajua. Hata huo wanasema wasichana wangu ni wapole kuniliko. Juu mimi ni mtu wa kupiga story kwa sababu ya biashara. Na mimi aki naweza furahia nikiona wasichana wangu wameolewa na Wanyamulenge. Kwa sababu najua Wanyamulenge kitu inanifurahisha na wao, wanapenda ndoa na wanapenda watoto. Hiyo ni kitu inanifurahisha.
Okay.
Yes.
Kitu ingine tena wengine wakasema, kuna mmoja jana nimeona ni kama alikuwa akireply. Akasema ati unaweza taka kuoa Mkenya lakini ati Wakenya hawananga tabia nzuri. Ni ukweli ama amechochea watu?
Sasa tabia kiaje?
Yaani kwa mambo ya boma, kujenga boma. Ati hawananga uvumilivu kama Wakongo. Ati wao kama mtu hana pesa Ati kama mtu hana pesa kabisa, hiyo boma haitajengeka.
Okay. Hapo inaweza kuwa ni ukweli, lakini mimi kitu yenye naweza sema, unajua mambo ya pesa na uvumilivu ni kitu ya mtu binafsi.
Aha.
Unaona, kama last time wakati nilikuwa naongea kwa hiyo clip nilikuwa nasema kama mimi nikiona mtu ananichapa, ananitusi, ananifanya madharau, kuna wakati nafika siwezi vumilia, natoka naenda. Unaelewa?
Yeah.
Lakini hiyo kitu ni ya mtu binafsi. Akioa Mkenya atamuongelesha, wamwambie venye huo mnakaa. Sasa wakishamuongelesha atajifunza tu kuvumilia. Hiyo ni kitu ya mtu binafsi.
Okay.
Hata hiyo mambo ya pesa ni kitu ya mtu binafsi.
Aha. Eh.
Kuna watu tu wanapenda wanaume wenye wako na pesa, lakini mimi kuna swali moja najiuliza. Yes, nipate mwanaume mwenye ako na pesa, si ndio? Pesa nyingi. And then hapa katikati huwezi jua kitu gani inaweza tokea. Hiyo kitu ikitokea pesa ziishe, atafanya nini? Kwa hivyo mimi naweza advise hao watu wenye wanataka pesa, kama ni Wakenya ama Wanyamulenge, bora tu amepata mwanaume mwenye amempenda vizuri. Anaona tu anampenda na roho yake. Tunajua upendo ni kitu ya maana. Na mkiwa mnapendana, baraka zinaingia kwa nyumba kutoka kwa Mungu. Hiyo ndio kitu naweza sema. Na kuvumiliana ni kitu yenye iko. Kama unaweza vumilia ndugu yako ama majirani vile wanafanya, mbona usivumilie kwa ndoa? Yes, hiyo ni kitu personal tu ya mtu, personal issue.
Okay.
Yeah, si ya watu wote.
Yeah, wengi tena wakasema ati wewe uko tofauti sana na Wakenya wengine. Ati Wakenya wengi wanga hawapokei sana Wakongo ama refugees in general. Wakasema ati wewe ni aje umeweza kuwapokea na kuwapenda sana kiasi hicho.
Okay, mimi naweza sema upendo unatoka kwa Mungu. Unajua, hata ukiangalia sheria 10 zenye Yesu alipatia, Mungu alipatia Moses kwa Biblia, kwa Deuteronomy, alisema love yourself, yani love other people as you love yourself, love your neighbors, love everybody. Unaona? Kwa hivyo unajua tena upendo iko kwa matunda ya Roho Mtakatifu. Unaelewa? Kwa hizo sheria za matunda ya Roho Mtakatifu. So mimi naweza sema mtu mwenye anaomba na amesimama vizuri, lazima atakuwa na upendo ya Mungu. Na ukiwa una upendo ya Mungu haubagui. Hiyo ni kitu ya kwanza. Kitu ya pili, mimi naweza sema vile nimekaa na Wanyamulenge, unajua nimekaa na wao kama marafiki, kama majirani na kama watu wenye nawapenda na sijawatafuta makosa. Unajua hata saizi wewe tukiishi na wewe na nianze kuangalia ubaya wako, unajua hatutaelewana. Ama nianze kuingia kwa nyumba yako na kutafuta makosa, ama uko barabara umevaaje, unakula aje, unaishi aje, hatutaishi pamoja. Lakini mkiishi tu mbezi kwa upendo wenyu na kusaidiana, upendo itadumu. Mimi ukweli kabisa napenda Wanyamulenge, nimekaa nao vizuri sana sana. Tena Wanyamulenge ni watu wenye wapendi drama. Si unajua drama?
Yeah.
Yaani hizi mambo za vita vita na mambo za kugombana gombana. Unapata mtu anatukana mtu kwa barabara nini na nini na nini. Ni watu wenye mkikosa kuelewana, watu wakikaa pamoja ni lazima watakosa kuelewana. Given that is something that is there. Lakini unajua kenye nawapenda, wanajua kunyenyekea. Unaelewa? Mtu ananyenyekea na kwambia aki mama Koi, hapa tumekosana lakini turekebishe tukae hivi na hivi. So unaona hiyo ni upendo. So mimi nawapenda kwa sababu ya kunyenyekea, sio hiyo kifua, kutukanana, kugombana, kudharauliana, hapana. Ni watu wenye wako na upendo na ni watu wenye wako na hekima iko juu.
Yeah.
Yes, ana understand mtu venye yako. Unajua akikuja kwangu anione venye nimekaa, ananisoma, ananisoma, anajua mama Koi anakuanga hivi. Kwa hivyo hata kuna kakitu nitafanya haitamuhusu, tutaendelea venye tulikuwa. Yes, that's why I love them.
Okay.
And yeah.
Wengine wakasema ati Mama Koi tumesikia akipea pole wa Kongo sana sana kabila la Wanyamulenge, akiwaambia ati pole kwa mashida ambazo mnazipitia, watu wanakufa ovyo ovyo huko kwenu, watu wamesumbuka sana, wamekuwa wakimbizi kwa manchi kadhaa. Ati hizo shida wewe umezijuaje?
Okay, hizo shida, unajua mimi nimekaa na Wanyamulenge sana. Kitu ya kwanza Wanyamulenge ni majirani zangu. Yaani nyumba ndio hii na Mnyamulenge ndio huyu. Kitu ya pili ni marafiki. Kitu ya tatu ni makastoma. Unanielewa? So wakati tumekaa na wao, kuna sometime wanakuja na hizo clips. Unaona Kongo wakati kuna vita, wanakuja wananionyesha hizo clips. Wananionyesha venye watu wanakatakatwa. Unaona tu hata mshosho amekatakatwa, amefanya nini hizo vitu. Hiyo ndio kitu ya kwanza wananionyesha. Alafu sasa mimi nawauliza kwani kulienda aje? Sasa wananielezea. Wananiambia kimama Koi huko kuna vita na sisi tumeshindwa kukaa huko, ndio maana tumekimbilia kwa nchi tofauti. Of which mimi naona it's okay. Hata mimi saizi hapa kwa hii plot kama napata vita naona hatuelewani na watu, hata nikijaribu kuvumilia kama haiwezekani, si nitaenda kwa plot nyingine. Hiyo ni kawaida. Yeah.
Wengine tena wanasema ati last time kuna interview ingine nimefanya na mama Mkenya mwingine, akaniambia ati Wakenya wengi wanajua kwamba Wakongo wanga wanapewa pesa, ati wanakuanga na pesa mingi sana, ati UNHCR wanga inawapea pesa, ati na hiyo ni kitu common kwa Wakenya wengi sana ndio wanajua.
Ni hiyo ni ukweli?
It's true. Ni ukweli. Wakenya wengi wanaona vile mnaishi kwa nyumba kubwa na unajua mnakuanga very smart. Aki mimi napenda venye mnavaa na huwa narudia kwa kila clip. Mnakuanga very smart na wakiangalia hivyo wanaona ni kama wanashindwa hawa Wakongo wako tu Kenya, wanapata mtu ako na ka business kadogo. Sasa wanashindwa hawa watu wanatoa wapi pesa? Lakini mimi naweza sema hiyo ni judgment tu. Unajua kila mtu kuna vile anaweza hukumu mtu. Kuna vile mtu anaweza kuangalia tu akujudge. Na hiyo kitu inatokananga na watu wenye wanajali na maisha ya watu sana. Mtu anajali na kitu yenye haimuhusu. Anataka kuchunguza jirani yake anavaa aje, anakula aje, anakunywa aje. Hizo pesa za kulipa nyumba kubwa, za kufanya nini, za kufanya nini ametoa wapi? Unaona? Lakini mimi vile nimekaa na Wanyamulenge, nimeshajua story yao. Hiyo mambo ya kusema ati UN wanawapatia pesa, mimi naambia Wakenya it's not true. Wakongo ni watu wanapenda kukaa pamoja. Unaelewa? So wakipenda kukaa pamoja, unajua hawezi kaa kwa nyumba ndogo. So watakaa kwa nyumba kubwa. Let me say wewe unaishi na brother yako ama na sister yako ama na sister ya bibi yako ama na ndugu wa familia. Mkikaa hivyo na ni watu wazima. Akienda kutafuta, wewe unatafuta, mwingine anatafuta, mnakuja mnachangia, mnalipa nyumba kubwa. And that is love. So wasifikirie ati mnapatiwa pesa. Na kitu ya pili, wengine wako na familia zao ziko ng'ambo. Walishaenda ng'ambo kitambo. Sasa na hao pia wanawasupport. Wakishafika huko wanawafungulia mabiashara na wanawasupport, wanawatumia pesa za kulipa nyumba na za kusomesha watoto. Hiyo ni kitu mimi najua hivyo. Lakini hiyo mambo ya kusema ati UN, hapana, mimi najua tu UN mko chini yake, inawapangia hii mambo ya kuenda. Na inawashughulikia kwa mambo zingine kama mazishi hivi, wanawashughulikia na maybe magonjwa. Lakini upande wa chakula na kulipa nyumba na mavazi, hiyo ni bidii yenu. Yeah.
Right. Hiyo ndio ukweli sasa. Alafu mama, kwa hiyo watu wamekupenda sana.
Asante.
Unafikiria ni kwa nini wamekupenda kwa hii mambo yote yenye umeongea? Unafikiria ni kwa nini wamekupenda?
Mi kitu ya kwanza naweza sema, kwanza asante kwa kunipenda. Alafu kitu yenye naweza sema ati wanaweza kuwa wamenipenda, mi naweza sema ni Mungu. Unajua mimi I put God in the everything na nawekanga Mungu mbele. Mungu anajua ndani ya roho yangu, sina unafiki. Ati mimi najifanya nawapenda. Unajua kuna mtu anaweza jifanya anakupenda, lakini amekusongea juu kuna kitu anataka kujua, kukuchunguza ama kuna kitu anataka kutoka kwako. Lakini mimi nimewapenda ya ukweli kutoka kwa roho yangu na Mungu anajua. Na hata Mungu anajua sometimes huwa nawasikilia huruma. Nikiona vitu zinafanyika hapa, nawasikilia huruma. Unaona? So nimeona tu Mungu, hiyo upendo yenye nimewapatia, Mungu ameamua na wao wanipatie tena. Alafu kitu kingine, nimekaa na wao vizuri. Tukikaa hivi majirani, nimekaa na wao vizuri. Na wa understand, tunaongea vizuri, tuna solve mambo vizuri. Yeah.
Aha. Wengine wakasema ati kuna kitu umeguzia kitu ya maana sana ya kufanya kazi. Ni ati nini ungewahimiza sana sana? Unajua watu wakifika huku kama ni marefugees, wanga wanakosa pahali ya kuanzia. Hajui ataanzia wapi. Kenya ni kubwa, Kenya iko na biashara nyingi, Kenya iko na ni watu wote wako busy, wako na mashughuli mingi sana. Ati kitu gani mtu anaweza kufanya akishafika huku Kenya ndio azoe haraka, ashike maisha vizuri, yani akuwe na direction nzuri Kenya, kwa Kenya hii, bila kusumbuka.
Yes.
Yeah.
Mi kitu yenye naweza sema, communication is very important. Sijui communication mnaita aje kwa Kikongo? Hebu waeleze.
Communication yani ni kuinteract na watu, kuongea yani.
Kuinteract na watu. Yes, kuongea. Unajua mimi naweza sema vile unahusiana na watu, alafu unakaa nao vizuri, unawa attract. Unaelewa? Unaona kama mimi niko kwa hii business yangu ni ndogo, lakini vile wanakuja kwangu siwafanyi madharau, siwawekei vitu bei juu. Unajua kuna mtu mwingine akienda pale kwa chemist, anapata mtu anasema huyu ni Mkongo, ana imagine wanakuanga na pesa. Panadol ya 20 anawauzia 50. Atijua na imagine wako na pesa. Sasa vile naweza sema na hao, communication is very important. Vile wewe ukikuja mgeni, vile una communicate na watu, usikuwe na hiyo negative mind. Unaelewa? Usikuwe na hiyo negative mind ati nimesikia Wakenya wako hivi. Hapana, wewe umeingia kwa nchi, karibu sana, feel free. Uzuri ya Kenya tu unaweza fanya biashara yoyote, hakuna mambo ya profession. Unaweza uza nyanya, unaweza uza miwa, unaweza uza vitunguu, unaweza uza hiyo mchele yenyu, unaweza uza hizo vitenge na viatu kila mahali. Kwa hivyo communication is very important. Na katika hiyo communication ningewaomba kitu ya kwanza wajue Kiswahili. Mtu akiingia Kenya kitu ya kwanza ajue Kiswahili. Sasa akijua Kiswahili, unajua akienda kwa Wakenya anauliza mnaweza nunua nyanya? Si wamesikia Kiswahili? Watamuuliza unauza aje tatu mbao ama tano kumi, unaelewa? Hata wakienda kuuza kitenge akipatana na Wakenya wanamuuliza hizi vitenge unauza aje? Wanaongea alafu wanabageni. Communication ndio very important. Haya, kitu ya tatu, asijali ati yako unajua kuna mtu anakuanga na dream kubwa na hana capital.
Kwa imani ya Mungu inaweza fanyika akapata capital kubwa na akaanzisha biashara kubwa. Lakini kama ako na capital kidogo, hata kama ni 1000 ama 2000, atafute kitu yenye itamwanzia biashara ndogo, and then hiyo biashara aichunge, ikianza kuzaa pesa aende kwa biashara yenye anafanya nini, yenye anataka. Lakini wakuwe tu free, wafanye kazi freely, wasijali na mambo ya watu.
Okay.
Yes.
Aha. Kuna swali ingine hatuwezi kosa kuongelea kwa sababu sana sana wanga tunapata kuna vijana wengi wanga wanafuata hizi channels zetu. Sasa wakawa wamefurahi sana kiasi kubwa kabisa ati umewaelekeza vizuri kwa namna ya kuwa na behaviors nzuri. Yaani wasiwe waasherati, wasiwe wa kunywa pombe, walevi yani.
Mimi naweza sema kwa youth, kwanza kitu ya kwanza, unajua nilisema Wanyamulenge vile nawaona wanakaa kama Waisraeli. Unajua wana wa Israeli walitoka kwa mikono ya Farao, lakini kitambo wafike Kanani walipita katikati ya nchi nyingi, si ndio? Na unajua wakifika kwa hizo nchi walikuwa wanapata majaribu. Unapata wanafika kwa nchi fulani, kama kwa nchi za Moab, wa Philistine, unaona Wataya, nchi kama hizo wanaingia ndani, wakifika huko wanaiga tabia zao. Wakiiga tabia zao Mungu anafanya nini? Anakasirika. Kwa hivyo that thing is very normal. Ukiingia kwa nchi fulani unaweza jipata tu kwa sababu ya ile pressure. Unajua sasa kama nyinyi mko wachache, Wakenya tuko wengi. Na unaweza pata mtoto wako ameenda kwa shule, kwa class unaweza pata yeye ni Mkongo peke yake ama Wakongo wawili na watoto 50 ni wa Kenya. Sasa unajua hiyo group ya class wako na ile pressure. Wanafanya tu vitu, mtoto anaweza shtukia ameingia kwa hizo vitu kwa kutokupenda ama kwa kutokujua. Unaona? Sasa hapo unajipata anaiga tabia za hiyo nchi. Iwe ni wamama, iwe ni vijana, iwe ni wazee. Mimi kitu yenye naweza waambia, jinsi walivyotoka Kongo, wakijua mahali penye wanaenda, wasifike hapa wakaanza kuiga tabia za hapa. Sijasema tabia za Wakenya ni mbaya, lakini kuna mtu ako na tabia zake personal. Unajua hata mimi naweza tembea na rafiki mwenye ako na tabia zake, na with time vile mambo inaendelea na maisha inaendelea, naweza iga tabia zake kwa kutokupenda. Juu maandiko inasema mkae macho. Hata nyinyi wenye mnaenda kuhubiria wengine, mkae macho na msimame vizuri, kwa sababu kuna kitu moja, either mtu anaweza kubadilisha ama umbadilishe, na akikubadilisha si utaingia kwa dhambi. So mimi naweza ambia vijana wa Kongo na wasichana wa Kongo, wasichana wa Kongo wajitunze na wasimame vizuri, wasijali. Unajua hata vijana wa Kenya wanaweza wataka wawapende, na wengine sio nia yao si kuwaoa, ni kuwatumia tu wasikie venye Wakongo wako. Unajua vijana wanakuanga na hiyo curiosity, anataka kusikia kwani huyu Mkongo anakuanga aje?
Kabisa.
Unaona? Kwa hivyo yeye akiapproachiwa na Mkenya, aende kwa Mungu aombe, ajue kama huyu Mkenya ako serious, ndio aingie kwa relationship. Lakini asiapproachiwe tu na anaingia, atakuwa single mother. Imagine atatoka hapa na mtoto wa Mkenya hajamuoa, ni kumdharau. Na vijana na hizi magroups za kuvuta bangi, kukunywa pombe, kutembea na kufanya usharati huku na wasichana mbalimbali, waachane nazo, wajitunze. Kwa sababu Kenya, wacha nikuambie, Kenya kuna high percentage ya HIV. HIV imejaa Kenya. Unajua siku hizi watu wanakunywa madawa. Ukiangalia mtu huwezi jua ni mgonjwa. Unaelewa? Sasa wewe utaenda kuapproach msichana, unafikiria huyu msichana ni mzima, kumbe ni mgonjwa. Na mjaenda kupimwa, unamapproach, unamtaka na hujaenda kupimwa. Kitu kingine, kuna watoto wamezaliwa na HIV. Si Kenya peke yake, Uganda, Tanzania, Kongo, kila mahali. Juu hii ugonjwa imespread dunia mzima. Sasa unapata kwa mfano mtoto ako primary, si ndio? Maybe ako class 7. Alafu na kijana Mkongo ako class 7, anapenda huyu msichana juu ni mrembo, lakini hajui mtoto alizaliwa na HIV, anakunywa madawa. Unajipata wanaingia kwa relationship, hata huyu mtoto haelewi HIV ni nini, anamwambukiza hiyo ugonjwa. Kwa hivyo they should be very careful, very careful. Hata wakisema wanatumia protection wakuwe very careful. Juu kuna watu wengine hata hawajui protection ni nini. Mtu akiona msichana anataka tu alale na yeye, lakini hajui kujikinga. Kwa hivyo mimi naweza sema wasione watu wanatembea wakiwa wazima. Kuna watu wako na ugonjwa huku nje. Kwa hivyo wajitunze, wavumilie. Na mtu kama anaona ni lazima akae na msichana, atafute msichana na aoe, na kijana na msichana atafute kijana na afanye nini? Na aolewe. Hiyo ndio advice yangu. Alafu pia nawaambia wasome kwa bidii mpaka wakati wao wa kuenda ufike. Na kama wanaona hawezi soma, waende kutumikia Mungu kwa kanisa, wakae nyumbani na wazazi vizuri, wasikilize wazazi. Wasiwe watu wa kurukaruka. Yes.
Oh, wow, mama, kwa hiyo unaongea vizuri sana. Alafu kitu ingine tukitamatisha pengine, ningetaka uwapee ujumbe Wanyamulenge.
Asante.
Sasa si unajua shida bado zinaendelea huko.
Kabisa, kabisa, I know.
Ningetaka uwapee ujumbe fulani. Pia kuna umeongelea Gitwaza sana kwa sababu unamfuatilia sana. Tuseme pengine hii clip ataiwatch. Tuseme akiiwatch, unaweza mwambia nini?
Mimi naweza sema kitu ya kwanza kuhusu mambo ya Wanyamulenge, mashida zenye wanapitia. Kitu ya kwanza, mtu aombe tu Mungu ampatie uvumilivu. Kwa sababu kuna shida inaweza kupata unless ungojee Mungu, hakuna kitu utafanya. Kwa hivyo wajifunze kunyenyekea na kuvumilia. Na mimi kuna kitu yenye nimependa na Wanyamulenge. Wanyamulenge ni watu wanasaidiana sana.
Unajua hata sasa hivi nikiwa Mnyamulenge na niko na shida, Wanyamulenge watanichangia pesa, wanilipie nyumba, wanipee chakula. Watu wa familia na watu wengine wa nje, marafiki, hawapendi kuona watu wao wanateseka. Unaona, hiyo ni upendo iko hali ya juu. Kwa hivyo waendelee kusaidiana, hiyo ni kitu ya kwanza, na mtu asione ateko kwa hii nchi anapitia mashida anaogopa. Wako tu kwa njia wanaelekea kwenye wanafaa kufika, kama vile wana wa Israeli walikuwa wanaelekea Kanani. Kwa hivyo wavumilie na waombe, na wasichana wasijiingize kwa umalaya, wauze miili zao kwa wanaume wa Kenya ama wanaume wengine ati ndio wapate pesa ya mavazi na wakule. Hiyo ni kujipotezea heshima, na hata kama Mungu amekuandalia baraka mzuri hautapata. Hiyo ni kitu naweza sema. Na vijana wakuwe na bidii, wafanye kazi. Huku kuna kazi za mijengo. Unajua Kenya kuna kazi mingi, kuna kazi za kuchimba mitaro. Nilikuwa naona hata hapa juzi last month but one last month wanachimba mitaro za kutengeneza barabara hizi masewages. Waingie kwa hizo vitu, watafute kazi mahali popote. Huku kwa uwanja kwa mlima naenda kuona, naona watu wanajenga. Waingie kwa hizo vitu, wasisikie uvivu. Wafanye hizo kazi, wauze hata matunda. Kuna mzee mmoja Mkongo naonanga hapo kwa barabara anauza melon na nanasi. So unaona yeye amejitolea, anajua ako na family. Do anything. Kenya unaweza fanya kitu yoyote. Kwa hivyo msikae tu, fanyeni kazi kwa bidii na Mungu anabariki kazi ya mikono yako. Kitu ya pili kuongea about Gitwaza, Dr. Gitwaza nampenda sana. Dr. Gitwaza, Mungu akubariki na akuinue sana. Na uendelee kufundisha hiyo mambo yako iendelee kwenda kwa nchi zote. Na mimi nasema wewe ni mtu mzuri sana na wewe ni mtumishi wa Mungu na umechaguliwa. Hata pia napenda Bishop Christopher. Ni mtu mzuri sana. Kwanza Bishop Christopher unajua anapenda kusirimba. Nikimwangalia kwa YouTube vile anasirimba, unaona anaruka kwa madhabahu mpaka roho wa Mungu anashuka. Yaani ni kama anataka kufly. Hiyo kitu inanifanyanga hata nikiangalia hivi nasikia ni kama mimi roho wa Mungu ameshuka. Na bado kuna mapasta wengine nawapenda. Ukiangalia Apostle Tezijayo, mtu mzuri, anapenda kuongea ukweli, mahubiri yake ni ya kujenga si ya kubomoa. Apostle Tezijayo ni mtu mwenye ako very straight, straight to the point. Si mtu wa kuficha ficha mambo. Anakuambia kitu ukweli, anakuadvise usimame, apendi mtu wa kuenda kombo kombo. Acha nikwambie kitu moja. Kitu yenye nimeona, watu wenye wanaongea ukweli hawapendwi sana. Kwa sababu unajua umehit, umegonga mwamba, unaelewa? Sasa mtu akisikia umegongwa mwamba na yeye anafanya hizo vitu anaona ni kama unamwambia yeye, lakini hata unaweza kuwa hujui, ni roho wa Mungu amekuelekeza. Unajua watu wanahubiri ni roho wa Mungu anawaelekeza kwa ile topic watahubiri, kwa sababu Mungu anajua that day kuna mtu moyo wake itanyenyekea na abadilike. So mimi naambia watu wasikuwe na hiyo judgment. Si saa hizi dunia imeharibika. Kuna hizi mafrimaso, Illuminati, uchawi, uganga, vitu mingi. Lakini sasa unaona hao mapasta wenye wanaongea ukweli wanakudeliver. Wanakufanya unakuwa mtu mzuri na unasimama kwa ukweli. Kwa hivyo wasiwachukie, wawapende sana. Watu wenye wanaongea ukweli ni wazuri. Hata mimi napenda niambiwe ukweli. Sitaki mtu kunipaka mafuta, we ni mtu mzuri, mtoto mzuri, sijui nini, na ndiye tunafanya makosa. Mimi napenda Apostle Tezijayo anaongea ukweli, na pia kuna Pastor Apostle mwingine anaitwa Bishaza, pastor mtulivu sana wa Assemblies of God, nampenda sana, ni rafiki yangu. Tunapendana sana, ni mtu mtulivu na mzuri, ameniombea mara nyingi. Alafu pia napenda Maniragaba, lakini yeye alienda Norvege. Pastor mzuri sana sana. In fact alikuwa Mnyamulenge wa kwanza kwa mapasta kuniwekelea mikono. Ni yeye alinifanya nikakuwa na hiyo kitu ya kutamani kukaa na Wanyamulenge wakiwa na Apostle Tezijayo. Na kuna kijana mmoja pia anaitwa Dionyse, mzuri sana. Huyu kijana amepitia mambo mengi, aki ameteseka. Huyu kijana nikitoka kwa ndoa yangu amekuwa kijana mdogo, lakini amenishika kama mama, amekuwa akiniongelesha vizuri, amekuwa akinisomea maandiko, ananipigia simu, ananiuliza uko aje, umelala aje, watoto wako aje. Tunaenda kwa mlima tunaomba na grupu yao pamoja. Lakini nilihuzunika sana wakati bibi yake alikufa. Tulikuwa tunapendana sana na bibi yake na hiyo kitu iliniguza, lakini Mungu ni mwaminifu. Unajua huyu kijana kitu nampendea na namfuatilia sana, ako na imani kubwa. Ananiambia, Mama Koi, haijalishi unapitia nini ama haijalishi ni nini imekuja kwa maisha yako, lakini wewe kuwa na imani na ufocus. Juu shetani unajua anakuja kukuletea majaribu yenye itakushinda na ikufanya utoke kwa Mungu. So yeye bibi yake akikufa aliendelea kusimama hivyo akiomba Mungu, na saizi ako na ndoa nyingine mpya, Mungu amembariki na mke mzuri. Huyo kijana amenijenga. Kuna watu wengi, kuna Pastor Isaac, lakini pia alienda Norvege. So mimi nimesema Wanyamulenge wamekuwa baraka kwangu, Bishop Gitwaza na mapasta wengine wote. Hata kuna Pastor Jack.
Pastor Jack.
Pastor Jack rafiki yangu sana, nampenda huyo mzee. Huyo mzee ako chonjo. Ni mzee mzuri kabisa.
Mama Koi, tutamatishe story hii, tukikushukuru sana, lakini tungetaka utuage sasa kwa kilugha Wanyamulenge sasa.
Niwaage kwa kilugha, naweza ambia Wanyamulenge ndabakunda cyane, nabandu beza nabashuti beza, ndabakunda, Imana ibahe mugisha.
Murakoze cyane.
Barakoze cyane.
Urakoze cyane Mama Koi. Hanyuma reka tubashimire mwebwe mwese mwakurikiranye kino kiganiro. Umwanya yari afite wari mutoya, niyo mpamvu tukibangukishije gutya, ndetse tukaba twifuza kuzongera kumuganiriza. Afite ibintu byinshi cyane yifuza gusangiza abantu, kandi urumva ko avuganira abantu bose muri rusange, nta mutima mubi, ni umuntu mwiza, ni umuntu wita ku bantu bose, ni umuntu abantu bashobora kwigiraho byinshi bitandukanye. Kuri microphone mwari muri kumwe na Theo Kajite nk'uko.
Bisanzwe. Hanyuma umutumirwa wacu yari Mama Koi. Reka tumushimire. Tunakushukuru sana.
Asante.
Mungu akubariki.
Amen. Karibuni na nyinyi mbarikiwe. Na Mungu akuwe pamoja na nyinyi, awalinde usiku na mchana mpaka wakati mtafikia baraka zenyu.
Asante sana. Asante. Amen. Ciao ciao. Inyubako y'iwacu uziyigihe.